Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Zoko shuleni?
Ni nzuri.
Mbona leo mapema hivyo? Kuna shida?
Nimefukuzwa shule.
Umefukuzwa shule?
Ndio.
Tatizo nini umefukuzwa shuleni mwanangu?
Nimefukuzwa shule, sina hela mtihani.
Aisee. Huo mtihani ni shilingi ngapi?
5,000.
Basi nenda ndani, utafanya mchakato kesho utaenda nayo shuleni, umesikia? Ndio. Nenda ndani baba. Mimi mwenyewe hapa sina hata hela. Yaani ndani sina hata 50. Nitafanya nini? Nikamkope nani? Yule nilikuwa mwenyewe nikienda na matusi. Sasa nitafanya nini? Sijui niende tu hivyo hivyo.
Mbona inaonekana huyu mtu ni wa tofauti sana? Lakini subiri.
Irene, Irene, Irene.
Vipi mjomba? Mbona umeniita muda huu? Vipi, kuna tatizo?
Ndiyo mjomba wangu, nimekuweka kwenye uchawi ili uzibe pengo la mama yako ambaye ndio dada yangu mimi. Kwa hiyo kazi nitakayokupa uwe tayari kuifanya. Inatakiwa uwe katili kupita kiasi, sawa?
Sawa mjomba, maana ndoto yangu ni kuwa mchawi mkubwa duniani.
Sawa, unaweza ukaondoka.
Mama, shikamoo.
Marahaba wanangu.
Samahani mama.
Bila samahani.
Naomba mzigo mmoja nikusaidie.
Hapana mwanangu, mbona mimi nimefika?
Hapana mama, ni haki yangu mimi kukusaidia.
Basi sawa.
Mdogo wangu Tano,
Naam kaka.
kuna siri nahitaji uifahamu.
Siri gani hiyo kaka?
Tambua ya kuwa mavazi haya niliachiwa na babu yangu.
Ni mageni kwangu na sijaiga kuyaona hata humu ndani, kwani uliyahifadhi wapi?
Haya mavazi yana nguvu za
Karibu. Binamu.
Ah, yeah.
Karibu binamu.
Asante.
Karibu. Jisikie uko nyumbani binamu.
Asante.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante, nimeshakaribia.
Karibu.
Ah, asante. Na mwanzo yuko wapi?
Yuko huyu hapa.
binamu
Ah, binamu. Wow.
mzima.
Mzima za siku.
Ni nzuri, habari ya wewe?
Safi.
Pole na safari.
Asante, nishakaribia.
Karibu tupo.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Nishakaribia.
Karibu sana.
Pole na safari.
Nakuona.
Pole na safari binamu.
Asante. Kijijini kwenu kumechakaa. Kumechakaa kweli.
Binamu.
Vipi bibi yako, hajambo?
Jambo, anawasalimia.
Karibu tupo.
Asante.
Sasa kaka,
Ndio mjukuu.
mimi ngoja nimwandalie binamu chakula.
Usijali binamu, nitokako huko nishakula.
Hapana binamu.
Fanya haraka basi.
Ah, basi hivyo niletee maji ya kunywa.
Jisikie uko nyumbani.
Usijali. Kaa.
Ah, usiwaze binamu, ngoja nikuletee. Jisikie uko nyumbani. Kuwa na furaha binamu.
Asante binamu. Hebu njoo kae.
Usiwaze.
Sikiliza.
Ah, mama, shikamoo. Kulikoni? Mbona umekalia hapo? Ufunguo umeenda nao. Hivi kweli niliondoka na ufunguo? Karibu. Karibuni. Asante mwanangu. Asante.
Si ngoja twende.
Basi sawa.
Wairini, sinaongea na wewe. Jifanye sasa usikii. Utakuja kusikia tu.
Hivi wewe, mbona sasa hivi unatoa misaada hata haina maana?
Hivi wewe, mbona una roho mbaya sana? Yule ni mama kama mama yako. Ina maana angekuwa mama yako usingemsaidia. Acha roho mbaya sana. Maisha yako hivyo rafiki yangu.
Ah, so unajifanya mama huruma, endelea na hiyo tabia yako.
Pia Irene ana nini? Irene ana roho ngumu sana jamani.
Mkuu,
Cynthia.
Nimeitikia wito maana umeniita.
Nataka nikupe kazi. Kazi yenyewe kutafuta mavazi.
Mavazi?
Mavazi yenyewe yana nguvu zaidi ya mara tatu tulizo nazo. Tukiyapata tutafanikisha kazi yetu.
Sawa mkuu, nipo tayari kufuatilia.
Na matumaini kazi yangu utaimaliza. Nikutakie kazi njema.
Huyu si kafa huyu. Eh? Kafa huyu.
Mwanangu hajafa, mwanangu hajafa.
Huyu amesha kufa. Huyu kafa hivi, sikiliza. Kutakuwa na ubwabwa kweli msibani? Eh? Ubwabwa huko takuja na pilipili na kijiko na ndizi. Unasikia? Alafu kafa bado mdogo. Angeolewa huyu, eti angeolewa.
Toka hapo mimi usiniongelee tumbo wako, sitaka nikakuumiza bure ukanipa mimi kesi.
Bwana ushukuru nimekusaidia japo.
Mwanangu amka baba, amka, amka.
Ila huyu amekufa.
Heshima yako mkuu.
Heshima yako mkuu.
Mkuu, mbona kikao cha ghafla? Kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Tatizo yenyewe ni kubwa sana. Irene, kazi niliyokupa umeifanikisha?
Ndiyo mkuu, kazi nimemaliza, lakini kuna changamoto moja.
Changamoto gani hiyo?
Kuna ushahidi.
Shahidi?
Ndiyo mkuu, kuna katoto kila njia ninayopita kananifuatilia.
Kinywele, tangu nikupe kazi ya kuniletea kafara hujaonekana. Umeonekana leo.
Mkuu, nipato na dharura. Ila kazi yako nitakamilisha.
Huo ni uzembe juu ya uzembe. Tuachana na hilo. Lile vazi lenye nguvu limepatikana.
Limepatikana? Upande gani huo mkuu?
Limepatikana kwenye mtaa wa huko bondeni. Kuna kijana mmoja anaitwa Tesa, huyo ndo analimiliki.
Nimekumbuka mkuu. Kuna siku nilienda bondeni, nilimkuta mkaka. Yule mkaka nilimuhisi ana nguvu.
Sasa basi, nahitaji mniletee, sitaki uzembe tena.
Ndiyo.
Naweza mkuondoka.
Moja.
Rafa, mbona kijijini kwetu kumekuwa sana ukame kulikoni? Misiba kila siku, mbona mimi sielewi?
Na mimi mwenyewe nashangaa. Yaani leo anakufa huyu, kesho yule. Huyu leo huyu, kesho yule. Nashindwa kuelewa.
Kuna tatizo gani hapo katikati, mbona sielewi sana?
Ni kulewa tu. Kulewa tu. Unalewa, unalewa.
Ya halafu ndio kuna wengine wanaua watu wanapeleka kafara. Alafu Jose, mimi nikuulize. Hapa kijijini kwetu na vijana ni wazembe sana. Yaani msiba unatokea hawafiki msibani, hata kuchimba kaburi hawachimbi.
Kwa nini sasa? Ujiulize hapo kwa nini hapo katikati kuna dosari gani?
Najua wewe
Ah, huyu amelewa.
nani kalewa?
Ona.
Mimi nimelewa. Nimelewa. Sikilizeni vijana, Bale mwele msibani.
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 Wapi?
Mama nani huyu? Pombe hizi nazo. Kwa Mama Johnson.
Mama Johnson.
Mama Johnson mimi nimemsaidia. Angekufa ila amekufa. Johnson kafa.
Johnson kafariki.
Johnson. Fanyeni haraka mwende msibani. Umbwa nyinyi. Umesikia? Nyinyi ni umbwa. Mimi
Haya, nenda.
We.
Nenda.
We. Uwa. Wasukuma eti. Wasukuma. Ng'ombe wewe. Ng'ombe. Tena ng'ombe wa maziwa.
Tembea uende mzee.
Maziwa. Mwache mambo. Kuni nini ng'ombe. Mwambia.
Hivi unajua kuna mambo ambayo sielewi kwenye huu mtaa wetu. Ni kwa nini siku za watu zimekuwa chache hivi? Yaani Johnson amefariki. Yaani hata siamini. Yaani katoto ka watu kalivyo kapole. Nashangaa jana alikuwa mzima na napishana naye anaenda shuleni ananiomba mia. Alafu nashangaa ghafla ghafla tu hivi nakutana na taarifa ya msiba. Ila mimi nahisi kuna kitu.
Mimi mwenyewe hapo nilipo sielewi.
Sema nini? Ushirikina umezidi sana kwenye mtaa wetu. Ndio maana kwa sababu wanamuitaga Mafora.
Vipi, mbona sikuelewi? Mbona shtuka?
Wewe kijana, sisha kuambia kwamba ukome kunifuatilia.
Hapa sitarudia.
Na kutaja jina langu ovyo ovyo. La sivyo nitakupoteza.
Bangi zingine bana zitakuwa zimemharibu. Yaani ile ngoja nikafanye kazi.
Nenda.